Asante. Kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma ya chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Kwanza tuombe radhi kwa kilichotokea. Jana tulifanya kamati kuu ya chama na iliisha usiku sana majira ya saa 2. Na jana ile ile tulifanya maazimio na tuliyatoa kwa umma kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilishiriki. Na leo kilichotuchelewesha, tulikuwa tunafanya taratibu za maelekezo ya kikao cha jana cha kukabidhi baadhi ya dokumenti kwenye ofisi mbalimbali za kiserikali. Na tunavyozungumza hata ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tumetoka kukabidhi dokumenti hizi ambazo tumemfafanulia tu kwamba kile alichoshiriki kikao kinachoitwa halmashauri kuu hakikuwa kikao na tumemweleza kwa kina. Sasa tulifanya nini jana? Kwenye kikao cha kamati kuu cha jana kiliazimia yafuatayo. Moja, kwa kuwa kikao kilichofanyika tarehe 21 siku ya Jumamosi ambacho kiliitwa kikao cha halmashauri kuu hakikuwa kikao halali cha chama kwa mujibu wa katiba ya chama cha NCCR Mageuzi, kwamba kikao hicho ni batili, na tulimsihi msajili wa vyama vya siasa kutokupokea minutes za hicho kikao, lakini pia kutokufanya maamuzi yoyote yale ambayo anapaswa kuyafanya. Lakini pili, tulichukua maamuzi kwa wanachama wetu na viongozi wetu walioshiriki kikao kile, na kwa hatua ya awali tumefanya maamuzi kwa viongozi wafuatao. Moja, kamati kuu ya chama iliyoketi jana imemsimamisha uongozi ndugu Haji Ambari Hamis ambaye ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar kwa kikiuka katiba na kanuni za chama chetu. Mbili, tumemsimamisha uongozi ndugu Amiri Mshindani, naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa kukiuka katiba na kanuni za chama chetu. Na tatu, tumemsimamisha uongozi ndugu Susan Peter Masele ambaye ni mweka hazina wa chama chetu, na taratibu nyingine za katiba zitafuata. Kuna watu watajiuliza kwa nini hatujamtaja katibu mkuu. Katibu mkuu ndugu Martha Chiomba alishasimamishwa uongozi na kikao cha kamati kuu cha tarehe 15 ya mwezi wa 5 siku ya Jumapili kilichofanyika Msimbazi Center. Tatu, chama kinatoa mwito kwa vyama vyote na taasisi zote za kidini, jumuiya za kimataifa na asasi za kiraia kukemea hali isiyo rafiki kwa ukiukaji mkubwa wa demokrasia katika nchi yetu. Nne, chama kinaendelea na shughuli zake, na kwa kuwa kilichofanyika hakikuwa kikao cha kikatiba, basi chama chetu kinaendelea kumtambua ndugu James Francis Mbatia kama mwenyekiti wa chama na shughuli za chama zitaendelea. Tunalaani kitendo alichokifanya msajili wa vyama vya siasa. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, msajili hapaswi kushiriki kikao cha kitendaji. Kikao cha halmashauri kuu kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi ni kikao cha kitendaji. Hapaswi kushiriki kikao hicho. Anapaswa kushiriki kikao cha mkutano mkuu ambacho ni kikao cha kisiasa. Kwa vikao vyote vya kitendaji, kikao cha kamati kuu, kikao cha secretariat, kikao cha halmashauri kuu, anapokea minutes za kikao na sio yeye kushiriki kwenye kikao, na yeye atoke kwenye vyombo vya habari awaambie Watanzania kwamba yeye aliona akidi imetimia. Msajili wa vyama vya siasa sio msemaji wa NCCR Mageuzi. Msajili wa vyama vya siasa sio katibu wa chama cha NCCR Mageuzi. Msajili wa vyama vya siasa sio mtendaji wa NCCR Mageuzi. Kwa maana hiyo, yeye mwenyewe ameshindwa kujisimamia, ameshindwa kusimamia sheria za vyama vya siasa, na nadhani kwa maoni ya chama chetu Pengine hafai kuendelea kuwa naibu msajili katika ofisi ya umma. Nne, no, tano, tunaomba ofisi ya CAG ifanye ukaguzi wa fedha zilizotumika kuitisha kikao cha kihuni. Kwa nini? Kwa sababu wametumia jina la chama chetu, na kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa na sheria za nchi yetu, fedha zozote zinazotumika kufanya maandalizi ya kikao lazima zipite kwenye akaunti za chama. Fedha zozote zinazofanya vikao lazima zipite kwenye akaunti za chama. Fedha zilizofanya kikao cha Kurasini hazijapita kwenye akaunti za chama. Hatujui ni kiasi gani cha fedha, hatujui zinatoka wapi. Kwa msingi huo, kwa maoni yetu, ni fedha haramu. Hivyo tunaiomba ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wafuatilie na wakague fedha hizo, kujua fedha hizo zimetoka wapi, kwa nani na kwa nini zimefanya uharamu huo. Ni ofisi ya msajili imechukua majukumu ya chama chetu, na kwa maana hiyo imekuwa hata ikitoa fedha za kufadhili vikao haramu. Na katika hili tumeeleza kwa kina kwenye malalamiko yetu ambayo baadhi ya dokumenti ama nakala tumepeleka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia TCD na mwanasheria mkuu wa serikali. Na ipo barua ambayo tumeshamwandikia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio mamlaka ya uteuzi wa naibu msajili wa vyama vya siasa kwa hatua zaidi. Na mwisho, tumewaelekeza wanachama wetu wote, kwa kuwa ofisi zetu zipo kwenye mikono salama, kwa kuwa ofisi za chama mpaka sasa kila kitu kipo sawa. Katika siku hizi mbili tulishindwa kufanya baadhi ya shughuli katika ofisi ili kukamilisha hizi document. Kwa maana hiyo tunawaelekeza viongozi, wanachama, wapenzi na wapenda demokrasia na wale walikuwa wanahitaji huduma kutoka kwenye chama chetu, kesho asubuhi saa 4 kamili za asubuhi wafike ofisini. Chama kitaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwenyekiti atakuwa ofisini, kaimu katibu mkuu atakuwa ofisini, sekretariat ya chama itakuwa ofisini kwa ajili ya shughuli za kawaida za chama za kila siku. Lakini mwisho tuwashukuru jeshi la polisi kwa ulinzi ambao wameutoa katika siku zote mbili. Tuwashukuru na tuwaambie IGP sasa imetosha wale polisi kuendelea kubaki pale ofisini, warudi kwenye majukumu ya kulijenga taifa. Chama chetu kipo salama na kesho tutaingia ofisini na hatutahitaji bugudha yoyote. Hatutahitaji bugudha yoyote. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali. Nadhani kama ilikuwa ni juzi, jambo hilo liliisha juzi. Waliotaka kuichukua ofisi juzi tuliwadhibiti kwa mujibu wa sheria. Katiba ilionekana kufanya kazi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna baadhi ya vipengele imetoa haki nzuri sana kudhibiti wahalifu. Kwa hiyo tulidhibiti wahalifu vizuri sana kwa mujibu wa katiba, na tuliwachukulia ni wahuni kama wahuni wengine. Na sisi vijana tunasema dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Kwa hiyo tulikuwa wahuni kuliko hao wahuni waliotumwa kuja kuiteka ofisi, na ofisi ilirudi kwenye mikono salama na ipo kwenye mikono. Kikao cha kamati kuu kilifanya maamuzi jana, na tunategemea leo wote watakuwa wamepata taarifa za kusimamishwa kwao uongozi. Na wengine, kwa mfano makamu mwenyekiti Zanzibar, mamlaka yake ya nidhamu ni halmashauri kuu na mkutano mkuu. Yaani kama tunahitaji kumvua hadi wanachama ni huko. Tumewasimamisha uongozi, hatujavua wanachama. Kwa nao kama kesho wanahitaji kuja ofisini kama wanachama, tunawakaribisha, tutawahudumia kama wanachama na si kama viongozi. Tutawahudumia kama wanachama na kama si viongozi. Kwa hiyo tunawakaribisha na wao kesho ofisini. Kuhusu kwamba kama kulikuwa na sekeseke na hivyo jeshi la polisi kwa nini wasibaki pale kwa ajili ya kutulinda? Tunaamini sekeseke limeisha. Sisi tunaamini kama kutakuwa na uhitaji wa kuwaomba polisi waje walinde, tutawahitaji, lakini kwa sasa imetosha. Kesho tutaingia kuendelea na shughuli za chama na tunawasihi waendelee na majukumu mengine ya kujenga taifa.
Je, jeshi la polisi limewazuia kuingia ofisini kwa sasa?
Kulikuwa na taarifa, hatuna official document, kwamba wapo pale kwa maelekezo ya msajili. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka yoyote ya kisheria, yoyote ya kisheria ya kulielekeza jeshi la polisi kuja kuzuia ofisini. Hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kulielekeza jeshi la polisi kuja ofisini kwetu kutuzuia tusifanye majukumu yetu. Ndio maana tunasema ofisi ipo kwenye mikono yetu, ipo kwenye mikono salama, na kesho tutakwenda ofisini. Kama wana hiyo notice, tutakutana nao kesho ofisini, watuambie wametumwa na nani, na kama wametumwa na msajili watuonyeshe ni kifungu gani cha sheria kinampa mamlaka msajili ya kuliagiza jeshi kutuzuia tusiingie nyumbani kwetu. Kuu haiwezi kukaa kabla ya kamati kuu kwa mujibu wa katiba, na kamati kuu haiwezi kukaa kabla ya secretariat. Secretariat inapendekeza ajenda kwenda kamati kuu. Kamati kuu inakubaliana na ajenda na inaidhinisha ajenda hizo kwenda halmashauri kuu. Sasa Watanzania na waandishi wa habari muwaulize wale wahuni, kamati kuu gani ilikaa kuandaa ajenda za kwenda halmashauri kuu? Na ni sekretarieti gani ilikaa kuandaa ajenda za kupendekeza ajenda kwenda kwenye kamati kuu? Kamati kuu ipi ilipendekeza ajenda kwenda kwenye halmashauri kuu? La kwanza. Lakini la pili, halmashauri kuu ni mkutano wa mwenyekiti wa chama. Katiba ya NCCR Mageuzi inasema kama mwenyekiti wa chama hatakuwepo kwa sababu zinginezo zozote, edha za kiafya ama kujiuzulu, anayekaimu ofisi ni makamu mwenyekiti bara na si makamu mwenyekiti Zanzibar. Kamati kuu, naomba niendelee kukusaidia na kuwasaidia Watanzania. Ili kamati kuu itishwe, kunapaswa kuwa na notice ya siku 14. 14 kabla ya kikao. Kamati kuu ya tarehe 15 ya mwezi wa 5 ilifanya maamuzi ya kupeleka kikao cha halmashauri kuu tarehe 3 ya mwezi wa 8. Miniti za kikao msajili wa vyama vya siasa anazo na alikabidhiwa tarehe 20, siku moja kabla ya kikao, akazisoma na akasema amezipokea. Tarehe 21 tunamuona msajili kwenye kikao kinachoitwa halmashauri kuu. Hapa ndipo ambapo kuna maswali ya msingi ya Watanzania kujiuliza kwamba kuna dalili ya ofisi za umma, ofisi za Watanzania kutumika kuivuruga amani ya nchi. NCCR Mageuzi halmashauri kuu inaandaliwa na kamati kuu. Kamati kuu iliketi tarehe 15 na si tarehe 10. Waambieni watafute waliowatuma wawape rekodi nzuri. Kamati kuu ya NCCR Mageuzi ilikaa tarehe 10 ya mwezi wa 5 na ilifanya maazimio mawili. Moja, tuhuma dhidi ya katibu mkuu, na kamati kuu ikafanya maamuzi katibu mkuu apewe siku 14 ya kujibu tuhuma zake. Na kikatiba huwezi kujibu tuhuma ukiwa umekalia kwenye kiti chako, unapaswa kukaa pembeni. Kwa hivyo ofisi ya katibu mkuu ilikuwa chini ya kaimu katibu mkuu ndugu Anthony Kalisti Komu, ili siku 14 za katibu mkuu zifike ajibu tuhuma zake. Sawa sawa. Azimio la pili ni kamati kuu kupendekeza ama kuazimia kikao cha halmashauri kuu kifanyike tarehe 13 ya mwezi wa 8. Sawa sawa. Na minutes za kikao hicho zipo kwenye ofisi ya msajili. Kwa hiyo sisi tunajiuliza, msajili ana minutes za kikao chetu zinazoonyesha azimio la kikao ni tarehe 13 ya mwezi wa ngapi? Wa 8. Alafu tunamuona ameibuka kwenye kikao kinachoitwa halmashauri kuu. Alialikwa na nani? Kwa barua kutoka wapi? Ajenda za kikao ni zipi? Kwa sababu ofisi ya msajili ni taasisi, huwezi kumwalika kwa simu, unamwalika kwa barua. Awaonesheni barua msajili aliyoalikwa na NCCR Mageuzi. Awaonyesheni msajili timetable ya hicho kikao ili tuseme ni halali. Sasa tuje kwenye huo uhalali wa kikao. Ili kikao kiwe halali lazima kiwe na akidi. Wajumbe wa halmashauri kuu 15 walioshiriki, wengine tunahifadhi akiba za silaha zetu. Mpaka jana 9 wameconfess kwamba walialikwa kwa message, wanakuja kufanyiwa semina ya mafunzo ya viongozi wakuu wa chama. Walichokikuta kwenye mkutano sicho ambacho walichoitiwa. Na kwa maana hiyo wametuonyesha mpaka miamala ya fedha walizofanyiwa kwa ajili ya safari. Kwa hiyo haya mengine tunahifadhi kwa sababu hii ni vita, tunatoa silaha ndogo ndogo taratibu. Lakini tunaamini Vita hii ni nyepesi sana. Hao waliowatuma wajipange vizuri.